Ai.
Zito.
Hebu inua 20.
Hmm?
Eh, acha. Achana nao, kwani unaendanga gym kufanya nini? Hmm?
Kwanza kula hizi tano. Hmm?
Hata hujaunga, yaani unaenda kazi bure tu.
Huh? Kwani gym unaendanga ndivyo unge?
Hayo si ndivyo upate yani ma chest bad, ma 20 packs hivyo yani man, yani upate kuwe banso mansoro papa.
Huh? Nini? Gym acha nikuambie. Hmm?
Mm.
Gym uendangi ndivyo unge.
Mm.
Hmm?
Mhm.
Ndivyo uweze kuperform.
Eh,
Unaniget? Kuperform.
burudia tena.
Niguo uhote kuperform.
Kuperform wapi?
Hmm?
Uperform ke.
Auniget?
Kuperform nini sasa?
Au digro?
Ni ndio hiyo.
Ndũradigro?
Yaani?
Unacheki gym.
Mhm.
Gym unaendanga. Hmm? Ndivyo bibi yako pale hivo. Wachana nayo.
Kwani ni nini inainua?
Hmm?
Kwani ni makenda inainua?
Cheki huyu. Hmm? Wachana nayo. Wachana nayo.
Andiko umetoa shati.
Wachana nayo. Eh? Unajua mimi nikiinua bibi yangu hivi nani moyo, hadi nikiinua bibi yako anapotea kwako wiki mzima. Eh?
Ukimpina.
God. Eh?
Unamdungia pakole kwa ukuta.
Eh. Hebu ambia huyu.
Eh, achana hiyo.
Huyu unajua hawezi elewa.
Wewe si wewe ulikuwa umeenda mjengo ukainua simiti ukafaint. Eh?
Nakumbuka.
Eh, nani ati anainua bibi yangu?
Usikatae. Nakumbuka.
Acha kuongea hivyo.
Mm? Juu hii kitu ya 20 sijui hii ni 20 kg ama ni 14.
Unachoma, unaambia.
Hii.
Sasa unaambia kila mtu. Unaambia kila mtu nilichukua simiti nikaanguka.
Ni fala sana. Eh. Oski hiyo asubuhi tumeenda hivi Ng'ora tukaambiwa sasa watu ni wengi. Kaambiwa juu sasa nyi wote mnataka kazi. Nitawapea
Challenge.
Sasa
Kwanza mkunywe chai, yani si chai, chai, mkunywe chai kwanza.
Ah,
unataka wasikie sasa.
Sasa tukakunywa chai. Ngoja tulia.
Hawezi kanyangia.
Tukakunywa chai sasa foreman akatuambia kujeni nyinyi hapa nyinyi
wote.
wenye mlikuwa mmekuja leo.
Nani kanyangia?
Wajana hapa achana nao. Sasa sisi tukakaa hapo he. Kaambiwa challenge ni rahisi sana, ni rahisi sana.
Kanyangia. Kanyangia, wachana nayo.
Kaambiwa hii ni nini?
Mm.
Hii ni simi?
Haikuanga ifike hapo.
Eh, hii ni simiti eh.
Simiti. Acha tusikie story.
Hii ni simiti. Huyu ni nani?
Simba. Ah,
Cement. Hii simba ni simiti. Tukaambiwa juu sasa sisi tulikuwa watatu. Sasa mimi na mbogi yangu si tulikuwa wangapi?
Yaani wacha kukua hivyo man. Yaani unachachisha.
Tukaambiwa mimi nataka watu wawili hapo.
Eh?
Kwa maana akasema mimi nataka watu wawili.
Ochomie, ochomie.
Tukaanza basi tukaanza nani? Kuja hapa inua nini? Inua hii.
simiti.
Inua hii mbao kwanza ili sasa tusimame hapa tuinue simiti sasa. Hmm? Si mimi nikafanya hivyo? Na urade sasa ufuate story venye inafaa.
Eh, iza.
Sasa huyu jamaa alikuwa amekaa pale kwa
Mm. Kona.
uradi sasa kulikuwa na corridor hivi. Sasa tunapandisha simiti huko juu sasa.
Kanyangia.
Hao jamaa ukaambiwa wewe ndio unaonekana hapa yani ulikuja wa kwanza, anza.
Yaani
Mimi huyo kainua kwanza, ya pili, ya tatu, kaambiwa wenda enda huko juu.
kanyangia yani.
Enda ugojee sasa fundi afike uanze ka.
Sasa unachoma, unaambia kila mtu.
Kazi.
Tusikize story.
Acha story itoke.
Sasa huyu jamaa, sasa mimi niko huko juu, nikasikia nimesahau huyu wa mwisho kuja hapa, ndio hii simiti. Wewe hata sitaki ufanye kitu kubwa. Nataka uinue hiki
Kiti.
hii kitu sasa, hii simiti sasa. Wewe na wewe nini mbaya? Inua hii simiti sasa. Huyu na yeye ni nani?
Kainama.
Yaani kanyangia, kanyangia. Hmm?
Akuinama.
Aka.
Akainama sasa bado. Akainama bado sasa. Akainama akainua hii kitu. Kusimama hivi kutembea. Ndio huyo huyo ameenda kufika pa.
Pale mwisho.
Pale parking. Unajua sasa tulikuwa kwa corridor, sasa tunaenda kwa parking. Sasa aliambiwa afike kwa parking.
Kanyangia.
Ndio huyo ameanguka chini. He. Mama nakauliza.
Hataki watu wakumbuke. Eh?
Mama nakauliza, ai, huyo nani alikuwa amekuja na yeye? Nikamwambia sisi tulikuwa tumekuja wangapi?
Watatu.
Hii ni sita. Watatu hawakukuja hiyo site, walienda hiyo site next, wewe ukumbuki sasa. Sasa huyu sasa ni ameanguka amefaint.
Kanyangia.
Mimi na ule jango tumepata kazi. Sasa tukaambiwa sasa huyu mtu jamaa yenu tunafaa tumfanyie nini?
Nani kanyangia man?
Jamaa amelala hapo 4 4 4. Tukapiga simu.
Kanyangia. Hmm?
Guess tulipigia nani?
Unachoma.
Hebu guess. Guess tulipigia.
Foreman ule mwingine.
Ah ah.
Eh.
Si huyu ni amefaint. Sasa tungepigia nani?
Kuzo yake.
Jana uelewi. Hii story iko simple. Sasa hii tungepigia, sisi tulikuwa watatu.
Mm.
Sasa ni mimi niko hapo.
Na huyo amefaint.
Eh, na sasa tulikuwa na rafiki yangu wetu ule mwingine.
Mm.
Unachoma.
Sasa ni nilikuwa nataka tupigie tujue huyu ametoka wapi.
Huyo watatu.
Na alikuwa huko juu. Si nikwambia tuko watatu hiyo side.
Eh.
Sasa ni huyo tulikuwa tunapigia. Mimi kuangalia mfuko. Simu yangu sina. Iko wapi?
Wapi? Uko juu.
Iko wapi? Hapana, iko na huyu ni yeye nilikuwa nimepea nishikie niinue simiti. Hmm?
Eh.
Kanyangia.
Eh?
Unachoma. Eh?
Sasa nikaenda kuingia kwa mfuko yeye nikashindwa. Huyu jamaa kwani ana familia? Nikamwambia sasa nipigie ma
Kanyangia.
Mariza.
Eh?
Mariza. Ni Mariza huko
Ati master manzi yake. Sasa mimi nikafikiria huyu ana manzi guy.
Nani kanyangia?
Sasa nikashindwa nipigie nani.
Kanyangia, eh?
Hapo foreman akaniambia hapana, nyi wacheni ku waste time. Ah. Inua huyo mtu mpeleke hii India sasa juu hii ni kaa kansa amepata sasa.
nje. Oh.
Hmm?
Eh.
Sasa ndo huyo mimi rrrr, kufikiria bado. Sasa juu yule jamaa kwa huko juu nikaamua kushout nikashout nikashout aski. Sasa nikaambia foreman, hebu nipe dakika
5.
3. Juu ilikuwa second floor.
Eh.
Kama ni huko juu nilienda dakika 5. Wewe unaelewa, lakini bado upigi mahesabu. Ndio huyo mimi nikakimbia nikapata huyo kijana. Hata yeye anashindwa afanye nini. Nikamwambia hapa plan yenye tuko nayo ni tukatae kazi ama tupigie
Kanyangia.
Manzi yake.
Mapolisi juu hii ni police case juu anaweza kuwa amekufa. Bugoja. Anaweza kuwa amekufa. Jango anaweza kuwa amekufa.
Nikufe na niko uhai.
Sasa haka kalikuwa alikuwa amezima.
Mm.
Sasa ni huyu tunaongelea.
Nikufe nikiwa uhai.
Akaniambia nowadays polisi si kitu mzuri. So mimi nikamwambia tushuke basi tuone plan ni gani. Ndio hiyo mimi sasa tumeteremka first floor, second floor, third floor, ground floor. Ndio hiyo sasa tukasimama mbele ya huyu mtu. Kama akaniuliza, sasa idea yenu ni gani? Mimi nikamwambia huyu tunafaa tumshikanie. Sisi wangapi?
Watano, wanne, watatu, wasita.
Hapa nimetaja foreman, huyu amelala, huyu hawezi jiinua.
Na nyinyi watatu.
Na sisi watatu. Sasa at least unang'ama.
Mm.
Sasa sisi watatu nikamwambia tumuinue tumpeleke huko hii nje sasa juu gari itambebea wapi?
India. Oh.
Haiwezi ingia huko ndani. Tumpeleke sasa huko India sasa. Sasa mimi nikakaa hivi nikaona hizi plan zao haziingiani. Ama ako njaa.
Acha kuchoma.
Mm.
Unang'aa.
Ama ako njaa.
Hmm?
Ako India.
Ah, ndio huyo sasa ako njaa hapo sasa kabla tumpeleke nikadhani maybe inaweza kuwa jamaa kwa amekula.
Oh.
Sasa mimi nikaona sasa huyu
Unakinywa.
Wewe ukumbuki umezima.
mama chai. Mm.
Kinywa.
Na ndio huyo sasa mama chai amekuja hapa nikamwambia niekee chai na chai ingine juu sasa mimi sijakunywa bado chai, sasa nataka hata yeye akunywe chai, tukunywe chai sisi wote.
Po.
So nikamwambia na tuongezee chapo mbili mbili. So jango bado amki. Sasa mimi nikaona idea ingine.
Mm.
Acha kuchoma.
Tuache ikuwe by the way.
Acha kuambia kila mtu.
Mimi sasa hapo na chai yangu nikakunywa nikakunywa. Eh, eh. Kumbe mama chai ananijua. Kaniuliza huyu nini amefanya? Nikamwambia huyu sasa ameinua si
Miti.
ah. Ameinua sinia, unaona kwanza sinia ndio ilifanya anguka juu, aliekelea simiti kwa sinia.
Naharibu.
Hiyo ndio ilifanya anguke akafaint. So nikamwambia ameinua simu yake akaekelea simiti hapo. Jamaa akafaint.
Mna
Akaniambia sasa unajua hii ni police case. Nikamwambia hapana. Hii si police case. Huyu hata tunaweza toa shida juu hana ID. Sasa labda tupigie wazazi
Okay.
wa kwenye sasa anafanyanga kazi juu yeye ni shamba boy. Unajua hivyo?
acha kunichomea wewe.
Alikuwa sasa afanya kazi asubuhi ili sasa ingie saa 6 akamue ng'ombe. So mimi sasa na idea zangu nikakaa hivi nikashindwa, he. Hapana. Nikaona hapana, hapana, bro yangu hawezi enda hivyo, wala rafiki yangu hawezi kufa hivyo. Sasa mimi ndio hivyo, mimi nikaanza kuomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Kumbe wenye naomba pesa hawataki. Sasa nikaamua sasa niombe
Saja.
saja chaja, yani sasa ni juu simu, unakumbuka simu yangu ni alikuwa nayo?
Oh,
Kumbe imezima.
imezima.
Sasa nikachini nikaomba chaja sasa saja yani. Na nikaichaje kaamka. Kaambia sasa hao watu huyu vile sasa tunakaa tuanze ngoja tuanze kupanga
Simu simu inaamuka kweli, ilikuwa imelala.
ilikuwa imepoa sasa wewe. Unajua sasa ulikuwa umezima. Nikaambia sasa tupange
Mazingira.
mazishi.
Ah,
Kumbe hakuwa amekufa. Kashindwa. Idea ni gani? Kumbe sasa hii story yote, hii story yote, hii yote yani jamaa amelala hapo, hakuwa amefaint.
anataka maziwa.
Exactly. Wewe unaona tunaelewana. Anataka maziwa na maziwa hataki ati ya kukamu, yani ati ya packet.
Eh,
Anataka kunyonya.
Ah, uko jaba,
Mimi nikaona aje? Ah, juu hapa sasa nikaona sisi wote hapa hizi wote ni wanaume. Ah, nikaona si nilikuwa nimenunua chai. Nikamwambia mama cha?
machai.
Hapana.
Ah,
uko jaba, lazima shika,
Mama Chali. Mama Chai alienda, alituachia chai akaenda. Sasa Mama Chali alikuwa anapita hapo. Uelewi. Nikamwambia Mama Chali huyu jamaa amefaint na amesema hataki maziwa.
lazima shika, lazima nice.
Tulia, wewe uko umefaint.
Niko home.
Sasa Jango mama Chali akasema mimi nitamnyonyesha.
Ati aninyonyeshe.
Ngoja, hiyo kitu ilikuwa funny hadi mimi nilishika nikashindwa guy.
Kwani yeye ni ng'ombe?
ni wewe.
Hata mimi nijiuliza.
Aninyonyeshe,
Umezima, ukumbuki.
Umezima.
aninyonyeshe.
Sasa huyu sasa, sasa hiyo ndio sasa swali alikuwa aulize. Sasa akauliza. Akaenda akaekewa hivi, akasema mnaninyonyesha kwani mimi ni ng'o?
Mbe.
Hapana. Hapana. Mnaninyonyesha kwani mimi ni ng'o?
Mimi si nilikuwa nimezima.
Kondoo, unajua tu kondoo tudogo tunaitwa ng'ondu. Kaniambia akasema mimi si nyonyi, mimi si kang'ondu. Sasa hizo amezima. Sasa mimi nikaona idea mzuri. Mimi nikaona idea mzuri, sasa tufanye aje?
Mnitupe,
Hii ni kutupa. Hii ni kutupa. Nikaona sasa tufanye tupepete tuone ama tamu.
mnipepete, kwani nimekuwa pepeta?
Hapana, ulikuwa umezima jamaa. Sasa nikaona tufanye hivi tuone ama tamu.
Tamka.
Atampea huyo sasa chance ya nyonye sasa. Si alikuwa amenyonye, alikuwa anyonyeshwe.
Eh,
Sasa unajua maybe anaweza sema naweza nyonya sasa. Sasa tukasema wacha tupulize ama ampe chance. Jamaa bado. Sasa hizo sasa leo tulikuwa tumeenda site saa ngapi?
Saa 2,
Saa 2. Sasa inaelekea saa ngapi?
saa 4.
Bana. Saa 2 na dakika 4.
Ai, kwani ilikuwanga kioo? Nilikuwa
Inaelekea saa 2 na dakika 4 sasa. Hizo dakika zote.
sikiza.
Sikiza story, wewe ulikuwa umefaint. Mimi nikakumbuka ama unajua nakulanga jaba, tumpe kajani.
Kajaba.
Kajani kajaba.
Sasa at least tuone ama tamu.
Singeamuka, singeamuka,
Ama tamu. Tuone ama tamu.
taamuka,
Atampea chance anyonye. Nyinyi hamuelewi.
singenyonya.
Ndio huyo tu. Sasa mimi na creativity yangu, nikaingia mfuko yake, nikampea
Kajani,
Kajaba.
kajani,
Ba.
nyinyi wote mkononi.
kachana.
Kajaba. Nikampea kajaba. Sasa yeye ndio huyo sasa. Mimi nikaona sasa Juu huu msee hataki kumpea chance. Kampea kajaba zikashika. Guess nini ilikuwa zinashika? Nione sana tukaa tuko story kimoja. Unajua ni hiyo ilikuhapenia. Inaweza kuwa sasa una guess. Huyu anaweza wrong. Lakini kwanza tuanze na hebu guess nini ili happen.
Hmm? Zikishika.
Chaka kuchaka kuchangamkia.
Ngoja, sitaki answer apate.
Hmm?
Guess juu tulimweka jaba sasa tukaanza zishike.
Akaanza katoa stori za jaba.
Kaanza kuzishika.
Eh?
Sasa huyu amefaint.
Azikishika. Haezi.
Akaanza kutoa stories za very wrong, but ulikuwa na idea.
Ba.
Sasa tuende kwa mwenye alihapenia. Ujue sasa hujafungua macho. Guess.
Kaanza kuzishika. Mwenye alikuwa ananionyesha.
Hapana.
Kaanza kuzishika.
Ama nirudie swali tena.
Unasema nimezishika.
Juu. Guess what? Juu nilisema nimeweka jaba kwa
Kwa mdomo.
mdomo. Akaanza sasa nikamfanya hivi ili sasa zishike meno.
Zishike.
Already zimeshika meno. So angeshika kitu kingine.
Oh.
Haya, hebu guess sasa kutoka hapo. Nini ili happen?
Na kuamka
Hapana. Guess tulikuwa wapi? Hebu nikupea idea tulikuwa wapi?
kwa site.
Ngoja. Kwa tulikuwa wapi?
India.
Ngoja, hatukuwa tumeenda India. We guess. Akumbuki juu.
Tulikuwa juu ya gari.
Hapana. Ako parking.
No parking.
Ah.
Amuelewi sasa ako hapo parking sasa. Sasa unajua alishika, zilishika. Jamaa zikashika. Nini alishika? Hata nione hata kaa nyinyi mko na akili, nini zilishika? Alishika nini?
Si gia.
Eh?
Gia.
Makerea.
What?
Mashugwa.
Yaani niliwapea answer, niliwaambia vitu nimeweka jaba kwa mdomo, nikafanya hivi meno zika jaba ikashika me.
Nikashika meno.
Ah.
Sasa unaona mtu wetu, ngoja kiasi. Mtu wetu sasa amelala pale hivyo sasa kwa parking, mimi nashindwa sasa. Kwa maana nataka tuulize, mnataka kazi ama
Hakutaki.
Taki.
mtaenda home? Mnashika?
Tunataka.
Hakutaki.
Mimi na ujanja yangu juu mimi sasa ni yule mtu, yani yule mtu msee juu wewe jangu tulikuwa na yeye P2.
Tunataka.
P2 aradangi vitu. Nikamwambia mimi kulingana na venye huyu ni best yangu, mi wacha
Niende.
niende wa
Wapi?
Wax.
wax.
Oh.
Wax juu sasa unaona nywele yangu. Sasa napanga mazishi. Juu sasa huyu ameshaenda.
Mnizike nikiwa
Ngoja. Sasa mimi nikamwambia foreman, mimi wacha niende wax. Dread nikienda pale hivyo kupeana stories za venye ime happen. Itakuwa
nimelia.
all of a sudden kumbe huko kwa hiyo site kulikuwa na watu wengine. Hey, jamaa mmoja akasema mimi nimesoma, mimi nilikuwa daktari, lakini shida mimi ni daktari wa mende.
Daktari wa meno. Eh? Kwani mende zinakuanga na daktari?
Si dawa ya mende hivyo. Sasa ndio huyo akakuja akasema mimi niko na idea. Akasema juu mende huwa zina fake, zina fake, zina fake juu sasa alisema wewe ulikuwa una fake.
Zina fake.
Uliogopa kazi.
Oh.
Juu mende huwa zina fake, zina faint.
Fake.
Unaona?
Eh.
Zina faint then zina fake.
Zina fake.
Unashika. Hebu zina faint then zina na saa hizo zilikuwa zina fake na zime.
Fake. Fake.
Sasa akasema huyu ni venye amefanya. Dawa moja inafaa mjiulize huyu mtu ako na akili ngapi? Nikasema juu mtu anaonekananga ako na IQ, ako na akili ngapi?
Mbili.
Ako na akili ngapi?
Mbili. Kama kuku.
Ako na akili ngapi?
Mbili.
Kamwambia ako na akili lakini mimi sijui ni ngapi.
Ngapi?
Hii inasemanga chill, like chill, chill, like chill. I don't know the fucking head what is containing. Sasa nikamwambia ako na akili chill.
Chi.
Kaniambia kijana anaona ni
Mshamba.
msharp sana. Unielewi?
Akaniambia huyu jamaa, wewe huyu jamaa ni
Mshamba.
Mshap.
msha.
Ah, mshap.
Huyu ni mshamba, ndio maana anajifanya ako msha.
Mshap.
Sasa akaniambia, wewe nimeona umeelewa kenye nasema, huyu muinue. Mbona huyu ni mzito, simwezi peke yangu. Hebu ita watu kaa ngapi hivi?
Wanne.
Haezi ita. Ita watu kaa ngapi?
Wanne.
Haezi ita. Juu nimesema hivi watu kaa nne, anatumia sasa what is called common sense.
Ah.
Hapo tuko ngapi? Hebu sasa nione story tuko ngapi?
Watano.
The dead,
Foreman.
the foreman, the doctor and the two me friend.
Na wewe. No.
Sasa tuko ngapi? Watano. Sasa akasema juu anataka wanne, wacha yeye aende tumuinue, then atarudi mmoja atoke. Umeshika?
Potea.
Umepotea.
Nimeshika.
Lakini sasa si kulikuwa na ule
Mama chai.
mama Chali akasema mimi nikakuwa na design nyingine ya kuinua mtu.
Kuinua aje?
Mimi hata sikujua. Akasema mimi niko peke yangu namuinua.
Kuinuliwa aje?
We. Mimi nikasema akasema endeni nyinyi wote muone jamaa ameinua.
Kuinuliwa.
Menuka.
Ndio mimi nikasema okay, as long as my
Kuinuliwa aje?
mimi sijui, as long as my friend is well is wacha niende tu pale hivyo pale kwa ba
Kwa bank.
tuko ng'ora, tuko mjengo hapo sasa pale kwa ba
Kwa balcony.
kwa bafu. Unajua matajiri wanajenganga bafu hapa nje. Kasema wacha niende hapo kwa bafu nijifiche, nichungulie nione venye atampea kitu sasa yenye inaweza fanya amke.
Nitaamka.
Unashika?
Oh, okay. Alipewa nini?
Mimi nilikuwa kwa hiyo story yangu nikajiuliza, sasa tuseme tu amekufa, mimi naweza pata nini?
Unaweza pata nini?
Sikuwa nimetoa simu yangu. Kamwambia ngoja kwanza asiamke, wacha nitoe simu yangu juu anaweza amka ende ameenda huko.
Mbinguni nayo.
Kumbe huyu madhi, yani huyu mama Chali, idea zake ni zile yani za Profesa Wangari Maathai. Unajua Wangari Maathai?
Pana Wangari Maathai.
Unajua Wangari Maathai?
Wangari Maathai. Ule wa miti.
Bas. Exactly. Huyu anajua sasa direction yenye tunaelekea.
Nikapewa miti.
Ngoja.
Miti ni dawa.
Sasa juu akaona thank you. Akona mti.
Mimi niko na mti.
Akasema thank you.
Acha huko.
Kutulia nikuelezee. Akasema huyu akona mti na advantage ya kuwa na mti inaweza simama. Guess alifanya nini? Zukuria, guess alifanya nini?
Acha.
Ngoja nione ama usiende.
Sikuenda, acha kunipima, acha kunipima,
Guess alifanya nini?
Alisimama.
acha kunipima bana.
Ako na mti, alisema advantage iko hapa, huyu jangu ako na mti. Guess alifanya nini?
Alipanda.
Kupanda. Kupanda kwa mti.
Agoja, nataka sasa mtu ili mtu asiibie answer za mtu. Tulia kwanza, guess alifanya nini?
Alipanda.
Wewe guess. Hata ujinga kwanza.
Alikata mti.
Mimi hatuelewani. Si niliwaambia? Nilikuwa nimekuja nichukue simu yangu. So guess chenye anaweza fanya. Sasa si alifanya hivi akanitolea simu kwa
Kwa mfuko.
Kwa mfuko.
si kwa mfuko. Kumbe jamaa ako na mfupa kwa mfuko. Alitoa sasa simu mfupa. Kwa hiyo mfupa sasa simu yangu ilikuwa imelalia kwa
Kwa mfuko.
mfupa.
Mfupa.
Simu yangu ilikuwa imelalia kwa
Mfupa.
Ko.
mfuko juu sasa mfupa imelalia, sasa simu yangu imelalia hapo.
Mfupa.
Na tuelewane kaa hivi.
Yanasema mfupa, mfupa.
Ngoja, ngoja. Mimi nikachukua tu simu yangu. Lakini nikakumbuka hii haiwezi kuwa yangu. Juu yangu nilikuwa nimeipeleka huko.
Nikachange.
Hii ni ya nani?
Ni yangu.
Ya msupa.
Msupa, we unaanga simu. Tu nipata missed call ya nani ke?
Kevin.
Tuelewane. Nipata missed call ya ke?
Kevin.
Ya Kenda. Ya, like ya Kenda sasa ndio inapiga sasa mara ya 9 hivi. Missed call ya Kenda.
Yeah.
Nwanyita? Sasa mimi nikasema acha basi nichukue simu niende pale nilikuwa nimekwambia nimeenda kwa choo.
Mhm. Niende. Kwa choo.
Chom.
Chum.
Chom.
Kachum.
Kaya kachom kako hapo karibu na choo.
Na choo.
Tunashikana.
Mm.
Sasa mimi nikasema, nikakuacha nikawacha.
Ukaniwacha.
Sasa mliacha wawili. Wewe na huyo
Mama Chai.
Mama Chali na
Na mti.
Bas, thank you. Kumbe sasa anajaribu kupilika pilika zake hii. Kumbe hao watu walikuwa wanajenga waliangusha So hiyo ndio alikuwa anasimamisha mti,
Mti. Mm.
akuinue kiasi ushike mti isimame.
Mm. Ah, na wacha kunipima eh.
Koja
Mti.
usimame.
Kiza uambiwe.
Na unajua ukisimama ni hivyo tu. Kumbe na yeye idea yake ilikuwa like Professor Wangari Maathai.
Mm.
You should not destroy a tree.
Hakika.
A tree. So akaanza kuuliza foreman, akaanza sikia sasa kesi.
Mm.
Hii mti nani alikata? Mimi nikamwambia, "Acheni ujinga. This is my fellow friend." Anaweza enda sasa kwa Mungu na kuna kadeni alikuwa nayo yangu.
Wangari Maathai.
Wewe sasa si umelala? Nikamwambia akiweza kufa ako na deni yangu ya mia ngapi?
Mm. Sasa unalilia ndege.
Ngoja, ya mia ngapi?
Sita, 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 tatu.
Mia ngapi? Hizi ni tatu. 300. Nikamwambia at least wacha amke anipe hata kama ni 250, 50 nitaenda niko na USB yake nitajilipa nayo.
Acha, jipa na vitu zangu.
Kumbe hii story yote sikuwa ngapi?
Mm. Na hivi.
Ule rafiki yetu mwingine P, nakumbuka iko na hata mje P2 amekaa pale tu hivi hivyo
Kitu. Abafu.
kwa balcony. Sasa hapo juu anaangalia sasa, anasema huyo ni nani?
Adu.
Bas Kadum. Na huyu mwingine ni nani?
Matano.
Na huyu mwingine ni nani?
Foreman.
Foreman si Charlie.
Mm.
Ule de mama Charlie kaniambia the idea is very clear.
Mm. Mm.
These people want to delete our
Community.
Yes. Mimi nikasikia, Kadum, Kadum. Amka. Utaangukiwa. Guess what?
Kumbe ulikuwa umelala.
Hapana.
Kumbe ni ndoto.
Kumbe ni mimi nilikuwa nimefaint.
Ah.
Sasa.
Simtulie. Kumbe ni mimi nilikuwa na faint nafikiria ni wewe naota na wewe.